Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, na robo hii tunaiangazia robo ya tatu ya mwaka 2023. Lesoni yetu robo hii na kichwa kinachosema Waefeso. Leo tutaenda kuliangazia somo la sita la robo ya tatu ya mwaka huu. Na tunapoenda kuliangazia somo la sita, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi tunapoenda kujifunza neno lako kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia. Roho wako Mtakatifu akatufundishe kuyaelewa haya yote katika jina la Yesu Kristo, amina. Kabla tujaanza kujifunza kile ambacho mwandishi amekusudia tujifunze kwa somo la sita, tujikumbushe kile ambacho tulijifunza katika somo la tano. Somo la tano lilikuwa linasema upatanisho mlalo, msalaba na kanisa. Hili ni somo ambalo lilikuwa na fungu la kukariri kutoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 ile aya 13 na 14. Kwa ufupi, katika somo la tano tulijifunza kwamba Yesu Kristo kwa usawa anawaokoa Wayahudi na wa mataifa. Lakini pia tulijifunza kwamba kwa kifo cha Yesu pale msalabani amefanya uwezekano kwa wokovu kwa kila mtu amwaminie. Lakini pamoja na hayo tumejifunza kwamba Yesu Kristo hakuharibu tu ukuta kati ya Wayahudi na wa mataifa, pia anajenga uhalisia mpya, hekalu jipya la Mungu, kanisa ambamo Wayahudi na wa mataifa kwa usawa na kwa pamoja wanaunda kanisa. Somo la sita linasema siri ya Injili. Hili ni somo ambalo lina fungu la kukariri kutoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 3 ile aya 20 na 21. Neno la Mungu linasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Katika Waefeso sura ya 3, Paulo anaanza na mada ambayo tayari alikuwa ameigusa hapo awali, ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi wa urithi mmoja na wa mwili mmoja na washiriki pamoja nasi wa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Waefeso sura ya 3 na ile aya ya 6. Na ingawa hilo linaweza lisiwe jambo la kustaajabisha sana kwa kanisa la leo linaloundwa na watu wengi wa mataifa, lilikuwa ni jambo ambalo lilionekana kuwa jipya sana kwa wasomaji wake wengi wakati huo. Kisha Paulo anaendelea na maneno yake yaliyovuviwa mtume anapotafakari shauku yake ya kuhubiri Injili ya Yesu kwa mataifa. Pia tunajulishwa kuhusu taabu yake ya sasa katika kueneza huduma hiyo, taabu inayojumuisha wakati wa kuwa katika gereza la Rumi. Na pia tunasikia kujitoa kwake kwa siri iliyo katika kiini cha Injili, siri ambayo katika kanisa wa mataifa wako sawa na kaka na dada zao Wayahudi. Tunaona shauku yake kwa ajili ya kanisa na utume wake kwa ulimwengu. Tunasikiliza anapoomba akimsifu Mungu kwa kudhihirisha neema yake kupitia kanisa. Kwa ufupi, tunatiwa moyo kuungana na Paulo katika shauku yake kwa ajili ya Injili. Jifunze somo hili kwa ajili ya maandalizi ya Sabato ya Agasti 5. Katika juma hili tutaangazia masomo kadhaa ili kulijenga somo letu linalosema siri ya Injili. Siku ya Jumapili itakuwa na somo linalosema Paulo, mtume mfungwa kwa wamataifa. Siku ya Jumatatu itakuwa na somo linalosema siri ya Injili iliyofichwa kwa muda mrefu. Lakini katika siku ya Jumanne itakuwa na somo linalosema kanisa, mfunuaji wa hekima ya Mungu. Siku ya Jumatano tutakuwa na somo linalosema Kristo anakaa moyoni mwako. Katika siku ya Alhamisi itakuwa na somo linalosema utukufu katika kanisa na katika Kristo Yesu.
Na bila kusahau katika Ijumaa tutajifunza kwa kina, yaani jifunze zaidi. Tunapoendelea kuangazia somo hili la sita, mwandishi katika sehemu ya ufafanuzi kwa mwalimu anaendelea kutukumbusha kwamba somo letu limejengeka katika mafungu kadhaa, na fungu kuu limetoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 3 aya 20 na 21. Kumbuka, kichwa cha somo kinasema Siri ya Injili. Lengo la somo letu tunaweza tukalipata katika kitabu cha Waefeso sura ya 3, Ayubu sura ile ya 11 aya 5 hadi ya 9, Ezekiel sura ya 43 aya 13 hadi ya 16, Amosi sura ya 7 aya yake ya 7 hadi ya 8, lakini pia Ufunuo wa Yohana sura ya 11 aya ya kwanza na ya pili. Katika utangulizi mwandishi anasema, baada ya kushiriki katika Waefeso sura ya 3 aya ya kwanza maono yake ya utukufu ya msalaba wa Kristo na yale uliotimiza kwa Wayahudi na kwa mataifa vile vile, Paulo anataka kuwahakikishia ndugu na dada zake huko Efeso kwamba anasali ili waweze kutafakari daima, kuelewa na kuongozwa na kubadilishwa na maono hayo ya msalaba na kwa utukufu, nguvu na upendo wa Mungu ambao msalaba unafunua. Hata hivyo, Paulo anapoanza tu kuwaambia Waefeso kwamba alikuwa akiwaombea yeye mfungwa wa Kristo Yesu kwa ajili yenu ninyi mataifa, Waefeso sura ya 3 aya ya kwanza, aliamua kukazia zaidi huduma yake kwa ajili ya mataifa. Huduma yake ilihusisha kuelewa siri tukufu ya Mungu ili kuwajumuisha wao mataifa katika mpango wake wa wokovu na katika kanisa lake. Siri hii, mtume anasisitiza, haikuwa wazo la baadaye katika mpango wa Mungu. Badala yake ilikuwa ni kusudi la milele la Mungu. Waefeso sura ya 3 na ile aya 11. Na sasa katika enzi ya Kristo, Mungu aliendelea kufunua kusudi hili kikamilifu kwa ulimwengu, akilitimiza kupitia Kristo na sasa kupitia yeye mtume wa Kristo. Katika somo la sita ambalo linasema siri ya Injili, tutaangazia mada kuu tatu ambazo zimejenga msingi katika somo letu. Mada ya kwanza, ombi na njozi ya Paulo kwa kanisa ilikuwa ni kuona kanisa kama ubinadamu ulioumbwa upya, ikiwa ni pamoja na wa mataifa. Mada ya pili, kujumuishwa kwa mataifa ilikuwa siri kuu ya Mungu na mshangao kwa wanadamu. Paulo alikuwa msimamizi mnyenyekevu wa siri hii. Mada ya tatu inasema, kwa sababu ya kujumuishwa kwa mataifa na hata wanadamu wote katika mpango wa wokovu, kanisa likawa onesho la hekima, upendo, nguvu na utukufu wa Mungu duniani na katika ulimwengu wote. Katika sehemu ya pili inayozungumzia ufafanuzi, mwandishi anaanza kuelezea akisema, siri ya Mungu na msingi wa mitume na manabii. Majadiliano juu ya Wayahudi na wa mataifa waliounganishwa katika mwili wa Kristo yanaibua suala la uhusiano kati ya kanisa na Israeli. Wakristo wameunda mifano tofauti ya uhusiano wa kanisa na Israeli. Msimamo mmoja wa kimapokeo ni kwamba Israeli ilikuwa taifa la agano la Mungu, lakini baada ya Israeli kama taifa kumkataa Yesu kuwa Masihi, taifa la Israeli lilikataliwa na mahali pake pakachukuliwa na kanisa. Kwa hiyo, baada ya Kristo, Israeli haitekelezi nafasi yoyote katika mpango wa Mungu wa wokovu. Wanatheolojia wengine walichukua ufafanuzi halisi wa maandiko na kuendeleza nadharia ya mgawanyiko kwamba Israeli na kanisa zinawakilisha watu wawili tofauti wa Mungu. Watu hawa wana miito tofauti, maagano tofauti, njia tofauti za wokovu na makusudi tofauti katika mpango wa wokovu.
Hata usomaji wa haraka haraka wa Paulo na Agano Jipya unaonyesha kwamba nadharia hizi zote mbili zina matatizo na kwamba mtazamo wa mgawanyiko kwa kanisa na Israeli ni kinyume hasa na kile mtume alichokuwa akikionyesha. Hoja kuu kadhaa za mtazamo wa Paulo juu ya uhusiano wa kanisa na Israeli zinaweza kuwekwa hapa. Kwanza, Paulo aliona mwendelezo muhimu kati ya Israeli na kanisa. Uhusiano huu unapaswa kueleweka katika muktadha wa kanuni kuu ya tafsiri ya kibiblia ya utimilifu wa ahadi. Kristo na watu wa Mungu wa Agano Jipya ni utimilifu wa ahadi za Mungu katika Agano la Kale. Katika Agano la Kale, Mungu aliwaokoa Israeli na kisha aliwaita kutangaza maagano ya Mungu na ahadi za neema yake ulimwenguni. Kupitia kwa Israeli, mwito wa Mungu wa kupokea ahadi zake za neema na kujiunga na maagano yake ulipaswa kuzifikia familia na mataifa yote duniani. Utume wa Israeli haukuwa na maendeleo ya kifalme ambapo Israeli walipaswa kushinda na kutwaa kwa nguvu mataifa yote ya dunia. Badala yake, mataifa yalitazamiwa kujiunga na agano na ahadi za Mungu badala ya kujiunga na taifa au mamlaka ya serikali. Kwa hiyo, Agano la Kale lilikuwa likitazamia kwa hamu muundo usio na kifani wa watu wa Mungu wa mataifa yote, ambapo watu wa mataifa yote wangekuwa sehemu ya agano moja na Mungu. Mwanzo sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 3, Wafalme wa Kwanza sura ya 8 na ile aya 41 hadi 43, Isaya 56 aya 3 hadi ya 7 na Isaya 60 aya 3. Muundo huu wa mataifa yote ulitimizwa na watu wa Mungu wa Agano Jipya waliojumuisha Wayahudi na wa mataifa. Pili, kwa sababu hiyo Israeli na kanisa si watu wawili wa Mungu ambao wanaishi pamoja, kila mmoja wao akiwa na maagano yake, njia zake za wokovu, na kila mmoja utume wake. Badala yake, Yesu alieleza kwamba utume wake ulikuwa ni kuwaleta kondoo wake wengine ambao sio wa zizi hili, ili kwamba kuwepo na zizi moja na mchungaji mmoja. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 10 na ile aya 16. Wala kanisa halichukui nafasi ya Israeli kama taifa, katika muktadha wa kwamba Israeli walikuwa taifa la Mungu mpaka wakati wa Yesu, na sasa baada ya Yesu kuwakataa Israeli kama taifa, kanisa limekuwa watu wapya wa Mungu. Badala yake, kwa Paulo, kanisa sio watu wa Mungu tofauti, bali ni utimilifu wa ahadi pekee ya Mungu ya ajabu katika Agano la Kale. Anawaita wanadamu wote kuipokea neema yake. Hii ndiyo sababu katika Warumi sura ya 9 Paulo analiona kanisa kama mjumuiko wa Wayahudi na wa mataifa. Inapatikana katika kitabu cha Warumi sura ya 9 aya 23 hadi 26. Ni kweli kwamba ni masalio tu ya Israeli waliojiunga na jumuiya iliyokusanyika kumzunguka Yesu. Warumi sura ya 9 aya 27 hadi 29. Lakini ni masalio hao hao ambao wanaonesha kuwa Mungu hakuwakataa wana wa Israeli kuwa na nafasi katika kanisa. Warumi sura ya 11 na ile aya ya kwanza. Ni masalio hawa ambao wanathibitisha mwendelezo na umoja kati ya Israeli na kanisa. Kwa sababu hii, katika Warumi sura ya 11 ya 16 hadi ya 18, Paulo analilinganisha kanisa na mzeituni. Baadhi ya matawi ni wana wa Israeli na matawi mengine ni wa mataifa, lakini matawi yote kwa namna ya ajabu yanalishwa na mzizi mmoja ambao ni agano la Mungu na Ibrahimu. Wakati wote Mungu amekuwa na mpango mmoja tu wa wokovu, mbegu moja tu ambayo ni Yesu Kristo, ahadi moja, agano moja na watu wa moja. Wazo hili moja la mpango mmoja wa Mungu ni mwendelezo kati ya Israeli na kanisa.
Na kwa hiyo umuhimu wa umoja wa kanisa unajitokeza tena katika Waefeso sura ya 2 na 3. Paulo anaeleza kwa Waefeso kuwa kanisa linajumuisha waliotahiriwa na wasiotahiriwa katika Waefeso sura ya 2 aya ya 11. Mtume hasemi kwamba Wayahudi na kanisa ni watu wawili tofauti au kwamba kanisa limechukua nafasi ya Wayahudi kama watu wa Mungu. Mbali na kuwatenga Wayahudi kutoka kwenye kanisa, Paulo anafuata teolojia ya Yesu na kuthibitisha kwamba wokovu watoka kwa Wayahudi. Yohana Mtakatifu sura ya 4 aya 22. Kwa sababu hii, Paulo anasisitiza kwamba wakati wa mataifa walikuwa mbali sana, Wayahudi walikuwa karibu. Waefeso sura ya 2 na ile aya 17. Mahali pengine Paulo alielezea ukaribu huu katika suala la kupokea ahadi za Mungu au maagano, unabii wa Mungu, Masihi na utume wa Mungu wa kushiriki vyote pamoja na ulimwengu. Warumi sura ya 9 na ile aya ya 4 na ya 5. Hivyo basi ni wa mataifa ambao waliletwa karibu na Mungu na wakajengwa katika msingi mmoja wa manabii wa Kiebrania, kinyume na kujenga juu ya msingi wa hadithi zao za kale za kutungwa au katika falsafa zao. Jambo la tatu, hata anapozungumzia msingi wa kanisa, Paulo anatumia wazo lile lile la kuendelea kwa Israeli na kanisa. Wakati huu katika suala la ufunuo. Kanisa limejengwa juu ya ufunuo wa Mungu, lakini Mungu hana mafunuo mawili yasiyoendelea, Agano la Kale na Agano Jipya. Hakufunua kitu katika Agano la Kale ili tu kuacha mpango wake na kufichua mradi mpya kabisa. Mpango wake ni mmoja na ufunuo wake ni mmoja na wenye kuendelea. Ndiyo maana Paulo anasisitiza kuwa kanisa limejengwa kwenye msingi wa mitume na manabii. Hii inapatikana katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 na ile aya 20. Angalia pia maelezo ya Yohana ya Yerusalemu mpya, ambamo majina ya mitume yameandikwa juu ya msingi wa jiji na majina ya wazee wa zamani yameandikwa kwenye malango. Bado mitume na wazee wa Biblia wameunganishwa katika Yerusalemu mpya, makao ya Mungu. Ufunuo wa Yohana sura 21 aya 10 hadi ya 14. Sababu ya kuorodhesha mitume kwanza labda ni kwamba mitume ni wakuu kuliko manabii, kwa maana ile ile Yohana Mbatizaji alikuwa mkuu kuliko manabii wote. Ukuu huu unapaswa kueleweka kwa maana sawa na utimilifu wa ahadi. Wakati manabii walitabiri ujio wa Masihi, mitume walitangaza ujio wake halisi wa kihistoria ulimwenguni. Masihi ambaye mitume walimtangaza kwamba alikuja ulimwenguni alikuwa Masihi yule yule aliyeonwa na manabii katika maono yao. Mitume na manabii waliunganishwa katika ushuhuda wao ambao ni msingi wa kanisa. Hata hivyo, wakati Paulo anatambua kwamba mitume na manabii walipokea wito wa Mungu na kutekeleza jukumu hili la msingi katika kanisa, walitambua na kutangaza kwamba jiwe kuu la pembeni la kanisa lilikuwa Yesu wa Nazareti, kama Kristo alivyotabiri katika maandiko ya Agano la Kale katika Waefeso sura ya 2 na ile aya 20. Maudhui na kiini cha ushuhuda wao. Kama mtume, Paulo alifuata kanuni ya Yesu ya ufasiri wa maandiko yote. Luka Mtakatifu sura ile ya 24 aya 27. Ilivyoelekeza kwake katika ujio wake wa pili na huduma yake. Angalia pia Luka 24 aya 25 hadi 27. Ni kwa sababu Yesu ndiye jiwe la pembeni ambapo jengo limejengwa vyema ndani yake. Waefeso sura ya 2 ya 20 hadi 22. Kama hekalu takatifu, Waefeso sura ya 2 ya 21, kwa ajili ya Mungu kukaa ndani yake.
Waefeso sura ya 2 aya 22. 4. Mtazamo wa Paulo juu ya uhusiano wa Israeli na kanisa pia unaonesha ufahamu wake wa utambulisho na tabia ya Mungu. Mungu wa Israeli sio Mungu wao wa taifa. Yeye ni Mungu wa dunia yote. Ingawa makao yake ya kidunia yanaweza kuwa huko Yerusalemu, mamlaka yake hayako Yuda na maeneo yanayoizunguka. Badala yake, Mungu wa Wakristo anacho kiti chake cha enzi katika makao au hekalu la mbinguni, na anayo mamlaka dhidi ya mamlaka yeyote duniani na mbinguni. Mathayo Mtakatifu sura ya 6 na ile aya 10, Mathayo Mtakatifu sura ya 28 aya 18 na Waefeso sura ya 1 na ile aya 21. Kwa sababu yeye ni muumbaji na mwokozi wa ulimwengu mzima. Hii ndiyo sababu Mungu anawaita watu wamrudie yeye, wapokee neema yake na kukaa katika ufalme wake. Tunapoelekea mwisho wa somo hili la sita, somo ambalo lina kichwa cha somo kinachosema siri ya Injili, somo lililojengeka katika kitabu cha Waefeso sura ya 3 aya 20 hadi 21, katika sehemu ya matumizi maishani, sehemu ya tatu ya ufafanuzi kwa mwalimu, mwandishi anasema watu wanapenda mafumbo, siri mbalimbali. Waombe wanafunzi wako kuzingatia swali hili. Je, umewahi kuishi maisha yako ya Kikristo kana kwamba wewe ni mlinzi wa siri kuu tukufu, siri iliyobadilisha maisha yako milele na kama unavyoielewa itabadilisha ulimwengu milele kwa njia chanya zaidi? Ikiwa ndivyo, eleza. Je, umewahi kuwashirikisha wengine Injili kana kwamba ni siri njema na kuu? Jadili. Katika Waefeso sura ya 3 na ile aya ya 10, Paulo anathibitisha kuwa kanisa ni njia ambayo kwayo Mungu hufunua hekima yake kwa falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Waulize wanafunzi wako maswali haya. Katika uelewa wenu, je, kanisa ni ufunuo wa mpango wa Mungu wa wokovu kwa ulimwengu mzima? Inawezekanaje? Je, ni jinsi gani umoja ndani ya kanisa katika Kristo, umoja kati ya mataifa na Wayahudi, umoja katika familia na katika jamii ni sehemu muhimu ya ufunuo unaookoa wa neema na nguvu za Mungu? Jadili majibu na darasa lako. Katika Wakolosai sura ya 1 ile ya 27, kifungu sambamba na Waefeso sura ya 3, Paulo anasisitiza kwamba siri ambayo Mungu alifunulia watakatifu katika kanisa ni Yesu Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Waalike wanafunzi wako waelezee jinsi wanavyoweza kufafanua usemi huu kwa watu wasio wa Kristo. Je, mtume anamaanisha nini kwa usemi Kristo ndani yenu? Ni kwa jinsi gani usemi huu unalandana na tumaini la utukufu? Kwa upande mwingine, inawezekanaje siri hii kuyaathiri maisha yako ya kila siku? Liongoze darasa lako kwenye mjadala wa majibu ya maswali haya. Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, na ambaye umekuwa ukifuatilia masomo ambayo yanatolewa na The Gospel Media, na kwa nukta hiyo ndio mwisho wa somo la sita, somo la mwongozo wa kujifunza Biblia, somo la robo ya tatu ya mwaka 2023, lililokuwa na kichwa cha somo kinachosema siri ya Injili. Mibaraka iendelee kuambatana nawe uingiapo na utokapo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.